Baada ya Chama cha Mapinduzi Taifa kupitia kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kumpitisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Danielson Pallangyo, basi kuna utaratibu ambayo chama kiliagiza kwa kupitia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ni kweli, lakini kwa sasa kumekuwa na watu wameanza kuwaza namna ambavyo wanaweza wakawa wenyekiti wa mkoa wa jumuiya ya wazazi. Mimi nipende kutoa rai kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru, lakini hata kwa mkoa wa Arusha. Kwa sasa tuna kazi moja ya kuhakikisha jimbo la Arumeru Mashariki linarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi ningeomba badala ya kukaa kuwaza mambo ambayo yapo ndani ya chama na wakati huo ni utaratibu wa chama unaweza ukafuatwa kwa wakati wowote, tungeelekeza mawazo yetu na fikira zetu wote kwa pamoja kama wanachama kuhakikisha tunapata jimbo la Arumeru Mashariki. Baada ya hapo utaratibu mwingine wa chama utaendelea, kwa sababu uchaguzi wa jumuiya ya wazazi au mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Arusha uko ndani ya chama na utaratibu umeshatolewa. Kwa hiyo baada ya kumaliza uchaguzi taratibu zingine zinaweza kuendelea. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote wa jimbo la Arumeru Mashariki. Ukiona imefikia mahali Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia spika wetu Job Ndugai anamvua mtu ubunge, huyo mtu ina maana kubwa alikuwa dhaifu, na udhaifu ule umeonekana kuanzia kwa wananchi, lakini hata kuhudhuria vikao kule bungeni. Kwa hiyo niwaombe tuungane kwa pamoja, tuchague mbunge wa Chama cha Mapinduzi ili kuleta maendeleo chanya katika jimbo letu la Arumeru Mashariki.
Kuhusiana na utendaji wa mkuu wa wilaya kwa hizi siku chache tu mara baada ya yeye kuteuliwa, pengine anachangia kwa Chama cha Mapinduzi kwenda kushinda katika ushindi huu wa nafasi ya ubunge.
Kiukweli kabisa, bila kupepesa macho, kama tutashindwa kumsemea mkuu wetu wa wilaya, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama wana CCM. Ni ukweli kwamba amerudisha imani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Arumeru, lakini amekuwa akifanya kazi nyingi sana usiku na mchana. Amekuwa ni mtu wa kwanza kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa ipasavyo. Amehangaika kwa namna zote, amekuwa mtu wa karibu na wananchi na kutatua kero zao. Ninathubutu kusema kupitia utendaji kazi wake umeturahisishia sana hata sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kushinda pia ili jimbo kwa urahisi sana kulikoni ambavyo watu wanafikiria. Mbunge aliahidi vitu vingi sana, lakini hata kazi alizokuwa anafanya alikuwa anatumia neno, yani usanii. Anaweza akaenda sehemu nyingine akasema amefanya kule Maroroni, amechimba visima, lakini nataka kukuhakikishia mimi ndiye katibu mwenezi wa CCM kwa wilaya hii ya Meru. Hakuna visima ambavyo mbunge amewahi kuchimba kule Samaria. Lakini akienda kule Samaria anaweza akasema jambo lingine amelifanya sehemu nyingine ya jiografia, lakini amekuwa akiwadanganya wananchi. Lakini jimbo la Arumeru Mashariki lina tatizo kubwa, kwanza maji, lakini barabara. Huwezi amini, tangia uhuru tuna barabara moja ya lami ambayo imepanda kwa kiwango kidogo sana, lakini barabara zote watu wanateseka. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto nyingi, na changamoto hizi kupitia Daktari John Joseph Pombe Magufuli anaweza akatatua kero hizi kwa kumpitia mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni bora tukaungana wote tukalirudisha jimbo kwenye mikono ya CCM, kwa sababu CCM ndio yenye ilani ya uchaguzi, ili tuweze kupata maendeleo chanya katika jimbo letu.
Okay. Wito wako sasa kwa wagombea kwa ujumla sasa baada ya kupata nafasi zao za ubunge, aidha atokee Chadema au atokee CCM, nini ambacho unaweza ukasema sasa kuhusiana na kuwatumikia wananchi?
Jambo la kwanza ni kuhakikishie ndugu mwandishi wa habari, mbunge lazima atatoka CCM. Hilo ninaamini kabisa. Imenyesha mvua, limewaka jua, mbunge atatokea CCM. Rai yangu kwake ni kwamba ataelewa changamoto za jimbo la Arumeru Mashariki. Kikubwa ni ahakikishe kero za wananchi wa jimbo la Arumeru Mashariki zote zinafanyiwa kazi. Na mimi nina imani yangu kwamba kwa mgombea huyu tuliyempata, akija kuungana na mkuu wetu wa wilaya ambaye ni kijana mchapakazi, ninaamini kero za wana Arumeru Mashariki zitakaa sawa na mambo yatakuwa yamekwenda vizuri. Nichukue fursa hii kumpongeza Bwana Jerry Muro kwa kazi nzuri ambayo anaweza kuifanya katika wilaya yetu ya Arumeru. Ndiyo wilaya yenye kata nyingi, ina kata 53. Ni wilaya kubwa, lakini amejitahidi kuhakikisha kwamba anawatumikia wananchi wote wa Arumeru kwa kiwango kikubwa kabisa, na sisi tumpongeze kwa kazi hiyo na tumuombee Mungu aendelee kumpa afya njema ili aweze kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.